Ukiangalia takwimu za hayo maduhuli tuliyokuwa tunakusanya mwaka 2015, mwaka wa fedha miezi 12 kwa mzunguko wa mwaka wa fedha 2015/16, ilikuwa kwa mwaka tunakusanya maduhuli bilioni 688.7 kwa mwaka, maduhuli hayo ninayosema sasa. 2019/20 mwaka wa fedha ulioisha Juni 2020 tumetoka bilioni 688.7 mpaka shilingi trilioni 2 bilioni 699 ndizo tunazokusanya kwa mwaka wa fedha huu mwaka wa fedha uliopita, tukitegemea na mwaka wa fedha huu tulionao 2020 2021 huenda tukakusanya zaidi ya hapo, isipokuwa angalizo ni kuwa huu ugonjwa unaoendelea huu wa COVID-19 usipotuletea madhara makubwa, lakini lengo ni kukusanya zaidi ya hicho. Kwa hiyo ukilinganisha mwaka 2015 16 na 2019 20 tumeongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kwa asilimia 292. Sio kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa sana. Sasa kama ulikuwa na ukiangalia ni nini kilichochangia, sehemu kubwa ni mfumo huu pamoja na jitihada za serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo mapato hayo yaliongezeka kutoka bilioni 688 mpaka trilioni 2.6. Sio kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa sana. Jamani, ndio maana unaposikia reli ya kati SGR tunaijenga kwa hela zetu, maeneo mengine ndo haya. Tumeenda kuzitafuta hela zilizokuwa zinachepushwa nje ya utaratibu na kuzileta kwenye matumizi sahihi. Ndugu washiriki, kuanzishwa kwa mfumo wa GePG kumeleta faida kubwa na nyingi sana, ikiwa ni pamoja na zifuatazo, naomba nizitaje. Ya kwanza, kuongezeka kwa uwazi na udhibiti katika ukusanyaji wa fedha za umma. Ya pili, kupata taarifa sahihi kwa wakati zinazohusu makusanyo, inawahusu sana wahasibu hii, wanaipenda. Tatu, kuwa na viwango na utaratibu unaofanana katika ukusanyaji wa fedha za umma kwa taasisi zote za umma. Nne, kuchochea ubunifu katika ukusanyaji wa fedha za serikali na sekta ya fedha kwa ujumla kwa kuweka mazingira rafiki na usawa kwa wakusanyaji. Tano, kutoa huduma bora na rahisi ya malipo ya fedha za umma, hivyo kuchochea ongezeko la makusanyo. Sita, fedha kufika haraka kwenye akaunti za makusanyo zilizopo Benki Kuu. Saba, kusaidia benki na mitandao ya simu kuwa na sehemu moja tu ya kuunganisha mifumo yao na mfumo wa taasisi za umma, single point of linkage, hivyo kuzifikia taasisi za umma na kutoa huduma za kifedha kwa urahisi. Nane, kuwezesha benki na mitandao ya simu kuwa na mazingira rafiki na ya usawa katika ukusanyaji wa fedha za umma. Tisa, kuzisaidia taasisi za umma kupunguza gharama zitokanazo na uwekezaji katika miundombinu ya TEHAMA pamoja na software development katika swala la ukusanyaji wa mapato. 10, urahisi katika usuluhishi wa miamala na usuluhishi wa taarifa za kibenki. 11, kupunguza gharama za miamala inayohusu ukusanyaji wa fedha za umma. Na mwisho 12 ni kumuongezea mlipaji wa huduma za umma machaguo mengi ya njia za kulipia huduma za umma, benki, mawakala wa benki na mitandao ya simu, na kurahisisha ulipaji wa huduma za umma, hivyo kuokoa muda. Hizo ndizo faida 12 za mfumo wa GePG.